Yanga yafyatua mitego Sudani. Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said amewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaambia kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupangua fitna na hujuma zote ugenini, wakisaidiwa na balozi wa Tanzania nchini Sudani Silima Haji Kombo ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wao. Hiyo ni katika kuhakikisha wanafunga wapinzani wao wa Al Hilal katika mchezo wa marudiano wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Al Hilal uliopo Sudani. Yanga katika mchezo huo wanahitaji ushindi wowote ili wafanikiwe kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya mechi ya awali iliyochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutoka sare ya bao 1-1. Akizungumza na Sport Extra, Hersi aliwahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa kikosi chao kitaenda Sudan Jumamosi alfajiri na sio leo Alhamisi kama walivyopanga awali kwa kuhofia hujuma zitakazotokana na Uviko 19 ambazo wachezaji wao watapewa. Hersi alisema mara baada ya kikosi hicho kutua Sudani kitapokewa na balozi wa Tanzania nchini humo, ambapo jioni watapata chakula cha pamoja nyumbani kwake kabla ya usiku saa 3 kamili kuongozana naye kwenda katika mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo utakaopigwa kesho yake Jumapili. Na nukuu alichokizungumza: tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa balozi wetu ambaye yupo nchini Sudani kuelekea mchezo huu wa marudiano, ambaye yeye tutakuwa naye kwa kipindi chote. Timu itafikia nyumbani kwake mara baada ya kutua hapo. Mashindano haya ya Afrika yamekuwa magumu sana haswa kwa mechi za ugenini, lakini sisi kama viongozi tumeamua kupunguza siku za kukaa kule Sudani ili kupangua hujuma mbalimbali ambazo wenyeji wetu wanaweza kuzifanya. Napenda niwahakikishie mashabiki wote wa Yanga kuelekea mchezo huu tumejipanga vizuri sana kuwakabili wenyeji wetu huko kwao. Tuna wachezaji wengi wazuri na wakubwa ambao washacheza michezo kama hii, hivyo tumejiandaa vizuri. Kilichotokea hapa jijini Dar es Salaam ni sehemu ya matokeo tu, bado tuna nafasi nyingine ya dakika 90 pale Sudan, alisema Injinia Hersi Said na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, naomba niwahakikishie mashabiki wetu na wanachama wote wa Yanga kuwa kocha wetu Nabi bado ana mkataba na sisi hatujampa mechi mbili wala moja. Sisi kama uongozi hatufanyi kazi kwa mihemko ya watu. Nabi ni kocha wetu na ndiye mwenye dhamana kubwa ya kuamua nini tufanye kwenye timu kwa sasa, alisema Injinia Hersi Said. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Saidi Kawemba alisema safari ya kuwafuata wenyeji wao Al Hilal ni Jumamosi na ndege ya shirika la Ethiopia. Msafara huo wa Yanga utakuwa na jumla ya wachezaji 25, benchi la ufundi lenye watu 11 pamoja na viongozi na mashabiki. Na nukuu hapa alichokizungumza: Yanga itaanza safari Jumamosi jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 10 kamili alfajiri na Ethiopia Airways. Tutatua Sudan saa 6:40 mchana, ambayo ni sawa na majira ya saa 5:40 asubuhi kwa hapa Tanzania. Baada ya kutua nchini hapo, kikosi chetu kitapumzika hadi majira ya saa 2 kamili usiku, sawa na saa 3 kamili usiku wa hapa Tanzania, na tutafanya mazoezi kwenye uwanja wa Al Hilal ambao utatumika kwenye mchezo wa marudiano, alisema Kawemba. Katika hatua nyingine, Yanga imepanga kutumia jezi mpya walizozitambulisha juzi ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kumwenzi hayati Julius Kambarage Nyerere watakapoikabili Al Hilal. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kukomenti. Mgunda pania.
Kikosi cha Simba kinaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola, huku kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda akifanya ujanja fulani wa kuondoka na majina matatu ya wapinzani wao mara baada ya mechi ya ugenini wikendi iliyopita. Simba ilipata ushindi wa mabao 3-1 ugenini mjini Luanda, Angola, lakini kabla ya kurejea nyumbani, benchi la ufundi chini ya Mgunda liliondoka na majina matatu ya nyota wa Agosto ili kuyafanyia kazi kabla ya kurudiana nao wikendi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mgunda aliondoka na majina ya John Mano, Dago Shibamba ambaye ni kiungo mshambuliaji aliyefunga bao la kufutia machozi kwa penalti na Vidinho ambao walikuwa mwiba kwenye mchezo huo wa ugenini, huku akipania kishindo cha aina yake kuipeleka Simba hatua ya makundi. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Mgunda alisema mechi haijaisha licha ya ushindi mnono wa ugenini na kukiri wachezaji hao watatu waliwasumbua kwenye mchezo wa ugenini na wamejipanga mapema kuwadhibiti baada ya kuondoka na majina yao na kuwasoma kwa ukaribu tangu warejee nyumbani. Mgunda alisema ameanza kuzifanyia kazi kila dosari zilizojitokeza kwenye mechi ya kwanza, ikiwemo usumbufu wa nyota hao wa Agosto kupitia mazoezi yanayoendelea kabla ya mchezo huo wa Jumapili, huku mashabiki wa Msimbazi wakiwa na mzuka mwingi wa kutaka kuiona timu hiyo ikiendeleza moto. Na nukuu alichokizungumza: "Wachezaji hao ni wazuri na walionyesha ushindani mkali dhidi yetu. Tunafanyia kazi ili tuweze kupata matokeo mazuri na kuendelea kusonga mbele. Hatua inayofuata haitakuwa rahisi, kwani tunaamini na wao wametambua ubora na udhaifu wetu, wanafanyia kazi, alisema Mgunda na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, ubora wa mastaa hao watatu ni namna ambavyo wanavyocheza kwa akili, kasi na wanacheza kwa nafasi. Waliweza kumudu mchezo vizuri. Mbinu na ubora wetu ndiyo kitu kilichotubeba na kutupa matokeo tuliyoyapata. Hajatufanya tubweteke. Tunaendelea kujiandaa vizuri ili tuendeleze ubora na kutinga hatua inayofuata, alisema Juma Mgunda. Mgunda alisema hawezi kuandaa mbinu ya kuwadhibiti wachezaji watatu pekee waliowapa changamoto na badala yake wanajiandaa kuikabili timu nzima, lakini wakiwazingatia zaidi nyota hao ambao walionekana kuwa tishio. Mgunda alisema maandalizi ya mchezo huo yanakwenda vizuri, waliwasoma wapinzani wao ambao walipata matokeo mazuri, hivyo wanajipanga ili waweze kuonyesha uwezo wao. Alisema Agosto ni timu nzuri na wachezaji wengi wazuri, ila hata Simba ni bora, ndiyo maana alipata matokeo mazuri ugenini na mechi ya marudiano itaingia uwanjani ikiwaheshimu wapinzani ili kuona wakivuka salama kwenda makundi, alisema Juma Mgunda. Kwa taarifa zaidi za kimichezo, cha kufanya tu ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.